Mwezi wa pili mwaka huu tumefunguliwa, na kabla ya kufanya jambo lingine lolote tumebadilisha mfumo wa klabu ya Majimaji na imekuwa kampuni sasa. Baada ya kuwa Majimaji kampuni, sasa ndio tupo kwenye mchakato huo wa kuangalia timu gani aidha ya championship au ya ligi kuu tuweze kuipata moja na kuirejesha heshima ya Majimaji.
Kwa maana yake ni kwamba bado mpaka hivi sasa hamjajua timu gani ambayo mnaweza mkainunua.
Mipango bado. Najua Majimaji ni timu kubwa, ina watu wengi, kwa hiyo niseme michakato imeanza, lakini rasmi niseme wiki ijayo tutasema tunaingilia eneo gani na sehemu gani na timu gani ambayo labda tunaweza kuinunua, lakini bado tupo kwenye michakato.
Aha. Lakini kila mkijitikisa mnadhani urahisi utakuwa wapi kati ya kuinunua timu ya ligi kuu ama championship?
Lengo letu tununue timu ya ligi kuu kabisa, lakini kama mambo yatakuwa ya ovyo, lakini basi tunaweza tukapata timu moja ya championship. Kikubwa tunataka turejeshe heshima ya Majimaji, lakini pia tunataka tuepuke timu kuwa ya ombaomba. Ndio maana unaona Majimaji sasa imekuwa kampuni.
Aha. Hii pia bila shaka itakuwa ni taarifa njema sana kutoka kwa wana Songea. Lakini Songea hapo pia kuna timu inaitwa Songea United iko championship. Hamjawaza chochote kuhusu hili?
Songea United ni timu yetu nayo, lakini niseme na tunashirikiana vizuri, lakini kwenye maendeleo lazima kuwe kuna kitu kimoja kianze na kingine. Kama unavyoona Dar es Salaam na sehemu nyingine Mbeya, timu ziko nyingi. Kwa hiyo Songea watu wanapenda sana mpira. Kwa hiyo tukipata timu mbili itakuwa vizuri zaidi na maendeleo yatakuwepo.
Tafsiri yake ni kwamba kwenye mipango ya kununua hamtaiwaza Songea United.
Hapana, ile tunataka tupambane ipande na yenyewe daraja ili basi tuwe tuna timu mbili za Premier League.
Aha. Basi sawa, ni taarifa njema kwa wanasongea. Nini kinaweza kuwa ujumbe wako kwa wale ambao wanakusikiliza hivi sasa kupitia Sports Venue ya Bongo FM Radio?
Mimi naomba support, watupe support ambazo walikuwa wanatupa toka mwanzo au siku huko za nyuma, kwa sababu Majimaji ni mabingwa wa kihistoria. Tumefanya mengi kwenye tasnia hii ya soka kupitia Tanzania yetu. Kwa hiyo niseme tu tunaomba support yao kubwa pindi tu tutakapotangaza rasmi tupo kwenye mashindano.